Mtazamaji wangu wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, Pastor wa kanisa la New Life International Church hapa nchini, Pastor Ezekiel Odero ameweza kutua katika headquarter ya DCI upande wa Nairobi, Kiambu Road, kuja kuandikisha taarifa kuhusiana na ile kashfa ya Shakahola ambayo inamuhusisha Pastor Paul Mackenzie ya kuwaua watu zaidi ya 230 ambao wameweza kufukuliwa mpaka sasa hivi. Kipindi cha kuachiliwa kwake Pastor Ezekiel Odero kutoka upande wa Shanzu Law Court, mahakama hiyo iliweza kumwamuru Pastor Ezekiel kwamba mara moja kwa mwezi aweze kufika katika afisi za DCI headquarters jijini Nairobi upande wa Kiambu Road kuja kuhakikisha kwamba anapeana taarifa kila ambacho anajua kuhusiana na kisa cha Shakahola na ule ushirikiano ambao wanakisia kwamba alikuwa nao kuelekea kwa Pastor Paul Mackenzie. Pastor Ezekiel aliweza kuandamana na lawyers wake kama vile huyu ambaye mnaona hapa hivyo, mpenzi mtazamaji, ambaye ni Danstan Omari pamoja naye Cliff Ombeta ambao waliweza kuandamana naye sako kwa bako kuja kuhakikisha kwamba pastor anarekodi kitu ambacho wanakijua, ili kipindi ambapo maybe watakuja kuitwa mahakamani wanajua kitu ambacho wanakuja kukisema. Kumbuka kwamba mnamo tarehe 28 siku ya Jumapili, maafisa wa kutoka kitengo cha DCI Anti-Terror waliweza kushambulia nyumbani mwake Pastor Ezekiel Odero upande wa Kilifi Mavueni na kuja kutoweka na stakabadhi muhimu zaidi ambazo ni kama vile holy water, communication gadgets, handkerchiefs zile za white, mpenzi mtazamaji, pamoja na computer devices kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba wanataka kuchunguza zaidi. Hata hivyo, siku ya Jumatatu pasta pamoja na mawakili wake waliweza kuchukua utawala wake Rais William Samoei Ruto mahakamani kwa kile ambacho wanasema kwamba wameweza kuficha stakabadhi muhimu ya kulipa ushuru. Mengi yatafuata, zaidi kupiga subscription tafadhali, na kuomba. Jina langu Igo 8.